Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na part 3 ya historia ya Kajala Masanja, maisha yake yote kwa ujumla toka alipozaliwa, mahusiano yake na vitu vingine. Mange Kimambi hapa ameamua kuitoa na nimekwisha kukusogezea part 1, part 2 and this is part 3. Tulikomea hapa ambapo anasema maisha yao ya mizozo ya P-Funk Majani pamoja na Kajala Masanja walipokuwa kwenye mahusiano yalidumu mpaka mwaka 2010 ambapo Kajala Masanja aliamua kuvunja mahusiano yake na P-Funk Majani na kurudi nyumbani kwao kota za polisi pale Oysterbay. Kitendo hiki cha kuachana kilivuruga maisha ya wote wawili. P-Funk Majani licha ya kwamba alikuwa anachepuka sana na kushutumiwa kumpiga sana Kajala Masanja, lakini ukweli ni kwamba bado alikuwa anampenda sana Kajala. Kitendo cha Kajala Masanja kukimbia kilimvuruga mno P-Funk Majani. Watu wengi hawafahamu kwamba kitendo cha Kajala kumkimbia P-Funk ndio ilikuwa sababu kubwa iliyomfanya P-Funk Majani aache kutengeneza mziki na apotee kabisa kwa miaka kadhaa. P-Funk Majani alikuwa kama amechanganyikiwa baada ya kuachwa na Kajala. Akawa mlevi sana, akazidisha bangi, akaacha kutengeneza mziki, ni kama alidata hivi. Juzi juzi hapa watu walikuwa wanamshangaa mdogo wake Konde Boy. Kwamba juzi juzi hapa watu walikuwa wanamshangaa mdogo wetu Konde Boy, namna ambavyo alikuwa analia kila siku kumuomba msamaha Kajala Masanja mpaka kumwahidi kumnunulia magari. Watu walikuwa wanahisi dogo anaigiza labda ili apate kutrendi mitandaoni, lakini watu wanaojua historia ya Kajala Masanja hawakushangaa kabisa, sababu wanajua Kajala Masanja wanaume wake wote anaoachana nao lazima wachanganyikiwe na kumlilia. Huyu mwanamke anachowapaga wanaume zake ni siri yake mwenyewe, anaijua mwenyewe. Lakini hakuna mwanaume ambaye amewahi kuwa kwenye mapenzi serious na Kajala Masanja alafu akaachana na mwanaume huyo alafu bado akasmile wala asimlilie. Kakake TID nusura watupane chini toka gorofani na P-Funk Majani pale Billicanas baada ya kupigana wakigombania Kajala Masanja. Au waulizeni hata watu wa karibu na msanii Quick Rocka alikuwa na hali gani mara tu baada ya kuachana na Kajala Masanja. Fikiria legend kama P-Funk Majani, mmoja kati ya watu wanaotengeneza na walioutengeneza na kuanzisha huu mziki wa Bongo Flava, lakini ana data mpaka anaacha kabisa mziki kwa sababu ya kuachwa na Kajala Masanja. Kwa hiyo mdogo wenu Konde Boy mueleweni tu, mkimuona amedata kwa huyu mwanamke, siri ya mtungi aijuae kata. Kajala Masanja naye licha ya kumkimbia P-Funk Majani, lakini bado naye alikuwa anampenda sana P-Funk mwenyewe, akidhania kama sehemu ya kumsahau haraka P-Funk Majani. Lakini miezi michache tu baada ya kuachana na Majani, Kajala Masanja akaingia kwenye mahusiano na jamaa fulani hivi ambaye anaitwa Faraji Chambo. Huyu jamaa alikuwa mfanyakazi benki ya NBC. Haraka haraka tu ndani ya miezi mitatu tu baada ya kuanza mahusiano, Kajala Masanja na Faraji wakatangaza kufunga ndoa. Ndoa ikapita haraka haraka na wawili hao wakaanza kuishi pamoja kama mke na mume. Huyu jamaa licha kufanya kazi benki, lakini alikuwa ni mtoto wa mjini sana. Ukienda vijiwe vya Leaders Club au pale Breakpoint, huyu jamaa anafahamika vyema na watu watakupa michapo yake ya kimjini mjini. Kwa mfano, kuna mchongo mmoja hivi uliwahi kupigwa na huyu jamaa akahusika. Hela kama milioni 100, hela kama milioni 700 hivi ilipigwa, alafu huyu jamaa akatumia uzoefu wake wa benki kutakatisha hizo pesa. Mchongo ulianza kwenye akaunti ya TTCL kitu kama milioni 670 hivi na ushare, ikahamishwa kwenda akaunti ya NBC ya taasisi ya TUCTA, alafu ikaripotiwa hiyo hela hamna kwamba, alafu ikaripotiwa kama hiyo hela imelipwa kwa ajili ya semina, alafu ikatolewa kwenye akaunti ya TUCTA ikahamishiwa kwenye CRDB Bank.
kwenye akaunti ya kampuni inaitwa Millennium Promotions. Alafu ikatolewa CRDB Bank, ikahamishwa tena kurudi kwenye akaunti ya NBC ya kampuni nyingine inaitwa Romos Technology. Alafu watoto wa mjini waka withdraw hela yote. Wiki kadhaa baadaye huu msara ukabumburuka wote. Ilikuwa ni kizaazaa kweli hapo mjini. Sasa kipindi hicho Kajala Masanja ameolewa na mume wake aliyejenga nyumba yao nzuri, kwamba walijenga nyumba yao nzuri tu maeneo ya Salasala. Baadaye hii nyumba ikahusishwa na ule mchezo wa utakatishaji wa hizo fedha kama milioni 700 hivi ambao mume wake alihusika. TAKUKURU wakapiga pini ile nyumba na wakina Kajala kwamba TAKUKURU wakaipiga pini ile nyumba ya wakina Kajala kwamba isiuzwe wala kupangishwa wala kufanywa chochote mpaka kesi ya mumewe iishe. Lakini pindi upelelezi wa TAKUKURU na polisi unaendelea, mumewe alikuwa yuko nje na kwa dhamana. Anaendelea na maisha yake kama kawaida. Mambo yalipopoa kidogo, Kajala Masanja na mumewe wakatafuta mteja na kuuza ile nyumba. Nyumba ambayo imewekewa zuio na serikali kwamba isiuzwe wala kupangishwa. Hapo ndipo msara ukawa mkubwa zaidi. Walichezea sarubu za serikali. Anasema mumewe Kajala Masanja alifanikiwa kukimbia kabla ya kukamatwa, lakini Kajala Masanja akakamatwa na kushikiliwa na polisi. Ubani kwamba mumewe alikimbia, alikuwa hajui kama huku nyuma kwamba kuna mkewe Kajala Masanja amekamatwa na polisi. Polisi wakamshikilia Kajala Masanja mahabusu kwa siku kadhaa na wakamwambia huku wakamwambia kuwa hatoachiwa mpaka mumewe akamatwe. Kwa hiyo ili kujinusuru ni bora ashirikiane na polisi kumkamata huyo mume wake. Kajala Masanja akakubali. Kajala Masanja akaanza kuwasiliana na mumewe, kujifanya kama yuko kawaida tu nyumbani, wakati ukweli ni kwamba yuko mikononi mwa polisi. Wakawasiliana kwa siku kadhaa mpaka wakafika hatua ya kupanga waonane. Mumewe akamwambia Kajala Masanja kuwa asafiri mpaka mkoani Morogoro, alafu atamwambia wapi waonane. Basi Kajala Masanja akapakiwa kwenye gari la polisi na wakasafiri naye mpaka Morogoro. Alipofika Morogoro, mumewe akamweleza hoteli aliyopo. Kajala Masanja na polisi wakaenda mpaka kwenye ile hoteli wakamkamata mume wake. Baada ya mwanaume wake huyo kukamatwa, ndio wote wawili wakaja kufunguliwa kesi ya kutakatisha fedha. Jiji lote lilizizima lilipotangazwa kuwa Kajala Masanja yuko mikononi mwa polisi kwa shutuma za kuhusika katika mchoro wa kutakatisha pesa mamilioni ya fedha. Jamani, tuko tunaendelea na part 4.